Changamka na mtoto smartphone kila siku ya saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Nimekaa hivi nikajifikiria, nikaona lazima kuwe kuna mahali maisha inaenda mbio kuliko mahali kwingine, ama mnaonaje? Rafiki, maisha ya mjini na maisha ya mashambani, mimi nataka uniambie with examples, ni maisha gani ambayo yanakimbia sana? Okay, uchumi uko juu na kila mtu ako mbioni kuenda kutafuta kakitu kapesa, lakini kuna maisha kati ya haya maeneo mawili, kuna kwengine inakimbia sana. Na mimi kwa upande wangu nilikaa jana nikafikiria, nikasema mimi Smarty, ai. You see the other day nilikuwa kwa mam, nilikuwa kwa mamangu huko kidogo huko mashambani. And that is the best place. Nikienda kule nasikia amani ndani ya roho yangu. So once in a while ama nikihisi nimemiss mamangu kidogo, ninachomoka ninaenda. Lakini baada ya kutoka kule, oh my goodness. Nikaona ya kwamba maisha ya shambani, maisha ya kule shambani yanaenda mbio sana. Nikasema mimi Smarty ningekuwa ninaishi huku shambani ningeweza kweli. Because ile mbio iko huko shambani, hai, hata wewe unaweza kuniambia ni ukweli. Mtu wa 30 years mashambani ako na mjukuu. Ah, God. Mtu wa 30 years ako na mjukuu mashambani. Yaani ako na mtoto tayari, ako tayari na mtoto tayari alishapata mjukuu. Watu huku mjini wamekaa tu. Wakina Smarty hata hakuna kitu wanafikiriaga. Nikawa nawaza nikasema sasa kama mtu wa 30 years ako na mjukuu, amefikisha 30 years ako na mjukuu, akifikisha 40 years ama akifikisha 50 years atakuwa na vitukuu. Hello rafiki.
Mati, hujambo dadangu?
Sina neno, sijui wewe kakangu.
Upande wa pili unaongea na MC Nzima. Nataka nikutobolee siri mimi.
Toboa kila kitu.
Kwa ukweli inategemea na mtu mwenyewe vile atakapoamua. Maanake wakina MC Nzima huku huku mashambani na hata hatujajua mabibi utawapata wapi.
Wewe msinzima huo uko Mombasa, huo uko Kilifi, uko kila mahali, huo unakaa mashambani 24/7.
Kwa hivyo ni uamuzi, ni mambo ya kutafutia tumbo, lakini kwa kweli mimi nimeganda mongotini.
Okay. Kwa hiyo unasema wewe unatetea, unasema mjini ndio mambo yako faster. Hello rafiki.
Mati, how are you?
Yes. Mimi niko salama darling.
Ngoja nikufanyie calculation ikuwe rahisi kwako
Calculation maths nilifeli kweli kweli.
kwa sababu sisi tulisoma mpaka class 7, alafu tulipomaliza class 7 tukaenda mpaka form 4 mpaka form 6. Sasa kuna wale wenye tulipokuwa tunamaliza 7 wao hawakusonga mbele, so nikimaliza form 4 kuna wenye walikuwa tayari ni wamama. Sasa kuna wenye hata nimekutana nao wajukuu wao ni wamama, na mimi mjukuu wangu wa kwanza ako 4 years old.
What do you mean? Hewo.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nikipursue career, yeye alikuwa ashaanza kuzaa. Yeye venye alitoka tu class 7 alienda kuanza kuporomosha mambo, manake hakuna TV ya kuangalia, kwa hivyo wanaangaliana
Oh. Sasa.
sasa, wanaporomosha tu kuporomosha. So saa hizi mimi mjukuu wangu wa kwanza ninajiringa nikisema ako 4 years old, yeye mjukuu wake wa kwanza ni mama. Sasa unapata hesabu.
Ako na mtoto. Hai. So unasema ya kwamba hiyo kutoendeleza masomo pia inakufanya unakuwa na wajukuu haraka haraka.
Unajua exactly, kwa sababu unajua kule sasa, lipi lingine atafikiria? Ametoka shule, kwa hivyo hakuna kufikiria about career. The first thing ni apate bwana, mahari patikane nyumbani, na yeye na life iendelee.
Aolewe.
Na ukisha kuoleka ni nini unafanya? Na unaambiwa hakuna kutumia family planning.
Ya. Wewe ni kuporomosha na kuporomosha.
Kwa hivyo ni kuporomosha. Exactly, calculation inaendaga hivyo.
Asante kwa hiyo calculation. Hiyo point ni ya pili. Point ya kwanza ilikuwa ni hizi mimba za mapema.
Sana sana kule kijijini. Point ya pili, mama Grand Slay Grandma anasema ile watu kijijini kutokuwa na ile kufunguka akili. Yaani wewe unafikiria tu maisha ni after form 4 mimi niolewe, nipate bwana niolewe. Baada ya form 4 aufikiria kwamba kuna kitu inaweza fanyika katika maisha yako upate certificate. Wengine hata hawafiki. Ah, Jesus. Wewe unafikiria akili ti, nimalize form 4, nimalize form 4, nikimaliza form 4 tayari niolewe. Ah. Huko Smarty hata afikirii kuolewa. Hai. Digital Photos anasema kama wa mashambani wako haraka sana kupata wajukuu na mimba za mapema, na shuku hata mjini pia wako haraka sana kuelimika upande wa family planning na abortions. Maana dawa na yote hayo yatokana huko ndio yafikie kule mashambani. Na ako na point by the way. Inaweza, it could be a very big point ambayo Digital Photos anasema ya kwamba huku mjini kunaonekana watu hawakimbii katika maswala ya kupata watoto. Maybe wale wa mjini wana akili, yani wanaelimika, wamepata elimu zaidi, na wengi wanatumia ile elimu ya family planning kuhakikisha kwamba hawapati watoto mapema. Lakini wale walioko mashambani hawana hiyo elimu. Wale walioko mashambani wanaogopa hata kuweza kufanya hizi abortions. Lakini unakuta kwamba wasichana wengi walioko mjini ndo wamebobea. Anaweza kuwa na point nyingine nzuri sana. Ama unaionaje Doreen JK? Mi naona hii point ya Digital Photos ina make sense. Anasema Smarty, ukweli utaona mtoto amebeba mtoto. Mimi huwauliza kwani hawa watoto mliowabeba kwani mama zao walienda Dubai? Wasema ni watoto wetu. Smarty wananishangaza, lakini ninaona mimba za mapema huchangia. Mama Victoria, asante sana. Mama Linda anasema, Mama Milda anasema afadhali mashambani Smarty, huku Toni ni kubaya sana, wengi wameharibika sana huku wanatumiwa vibaya. Afadhali huko mtu anapata mimba azae, huku ni kutoa tu, mwisho wa siku wanakuwa na shida za vizazi.